Jambo na karibu kwenye Shajara ya TV47 ambapo tunakuletea habari na matukio kutoka hapa nchini na kote duniani. Jina langu ni Andrine Kilemi. Wakenya wanazidi kukabiliana na makali ya njaa kutokana na ukame unaoshuhudiwa nchini. Aidha, serikali ya Kenya imekanusha madai ya vifo vilivyoripotiwa katika maeneo mbalimbali ya nchi. Mwanahabari wetu Mutheu Mumo alizungumza na baadhi ya wananchi ambao walieleza hisia zao. Tazama.
Katika sehemu kavu hapa nchini, ukame ni jambo la kawaida na linalojirudia kila mwaka. Lakini serikali hujipata bila tahadhari ya athari zake.
Sasa kama wakubwa wangechukua tu jukumu, wako serious, waache kuangalia tumbo zao, watu hawangekuwa nakufa. Ukienda kama Baringo, Baringo ni part ya the former the president. Ukisikia watu wanakufa huko ni aibu sana. Ukisikia pesa ile watu wanaiba ni matrilioni, pesa zile zinaweza saidia watu hata kama ni maji, chakula, unga, mafuta, whatever whatever, wanaweza pelekewa. Sasa mi naona hii ni uzembe ya serikali. Hao wanaangalia tumbo yao, hawana haja na the taxpayers. Sasa tunaomba tafadhali serikali mchimbe maborehole huko, pesa ziko. Hao watu wafanye irrigation, wakuze chakula, waache kukufa.
Well, I think drought most of the time it's not, it doesn't come as a surprise. The government is supposed at least to have mitigated and seen, because it's the one that is in charge of doing all that. Eh? So what I think is the problem is that I think corruption is our main problem when it comes to drought and mitigation methods. So I have a problem with the government because the government has slept on everything that has anything to do with the citizens of this country. Again, I also have a problem with us people as the citizens because we have refused to push the government to do the same thing. As what we are good at is the pay bill. So I think even as Kenyans, we are the main problem because we like to have the pay bill whereby we solve the problem for today without looking. We don't look at sustainability. We look at the problem as something that can be solved today and not long term.
Kaunti 12 kaskazini mwa Kenya zimeathiriwa na ukame na njaa. Takriban Wakenya milioni 1.1 wanahitaji serikali kuingilia kati. Mutheu Mumo, TV47.
Visa vya mikasa ya moto vimezidi kuripotiwa katika soko la Gikomba, hali ambayo imesababisha ghadhabu miongoni mwa wachuuzi ambao walifanya kikao na wanahabari mapema wiki hii kueleza wasiwasi wao. Huyu hapa Paul Kirobi na taarifa hiyo kwa kina.
Soko la Gikomba kwa mara nyingine tena limejipata katika hali tatanishi baada ya wanabiashara waliojawa na hamaki kudai haki yao. Mwendo wa saa 2 asubuhi wafanyabiashara walifanya kikao na wanahabari huku wakielezea masuala tofauti tofauti kuhusu mazingira ya utendakazi. Wanadai kwamba serikali imepuuzilia mbali matakwa yao yakiwemo kukosekana kwa umeme, barabara mbovu pamoja na hali mbaya ya usalama.
Na sasa hiyo majia tunajua kuna mvua mwezi wa 4 tunatarajia mvua, na mvua ikinyesha hatutaweza, magari haitaweza kupita, hata watu hawataweza kupita. Kwa hivyo ndio tulikuwa tunataka MP wetu, sababu kutoka hapa ni Jagwa kwenda huko, hii ni starehe, atusikie, akuje atengeneze barabara, na kama hawezi atuambie hii barabara tunaweza jenga hata kama ni siku 3 ama ni siku 4 tukiwa communal work.
Benson Mwangi, mwenyekiti wa chama cha wanabiashara wa soko la Gikomba, anasema kuwa licha ya Gikomba kuchangia asilimia kubwa ya ushuru, hali ya kibiashara imedorora kutokana na mazingira mabovu ya kufanyia kazi. Wafanyabiashara wa Gikomba wanasema kuwa tangu jadi kuwepo na viongozi akiwemo Rais mstaafu Mwai Kibaki wamekuwa wakipuuzwa kwa ahadi zisizotimizwa.
Mimi nilikuja Gikomba 1980 na bado nilikuta ile barabara pale. Wakati wa hiyo barabara ilikuwa sawa sawa. Wakati wa kukaribia kuritaya kwa Moi, hiyo barabara iliharibika yote.
Tulikuwa tunawekewa kamchanga kidogo wakati kunaendwa kwa koti ofisini wakati wa wafanyikazi. Sasa kutoka hapo Kibaki akaja akamaliza hiyo barabara ikiwa namna hiyo na mashimo yote hapo.
Gikomba ni mojawapo ya masoko ambayo yanafahamika sana katika shughuli za kibiashara, ila linapitia changamoto si haba. Wafanyabiashara wa Gikomba wanasema kuwa barabara ya Pumwani kuingia eneo la Gikomba ilifaa kutengenezwa mwaka jana, ila imebakia hadithi za paukwa. Tulipompigia simu Mheshimiwa Charles Njagua ili kupata maoni yake, juhudi zetu ziligonga mwamba. Mwaka jana, Naibu wa Rais William Ruto akizungumza katika ibada ya misa alisema kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 3 ili kufanya marekebisho ya ujenzi wa soko la Gikomba, ila hii ni baada ya miaka miwili. Wafanyabiashara kutoka soko hili la Gikomba wametoa makataa ya wiki 2 ili kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Charles Njagua anajibu matakwa yao. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Nairobi, mie ni Paul Kirobi.
Wanasema kazi ni kazi na atafutaye hachoki, manake akichoka keshapata. Kwa mara kadhaa visa vya ukosefu wa ajira nchini vimekuwa vikigonga vichwa vya habari, lakini usichokifahamu ni kuwa kazi zipo, ila watendakazi ni wabaguzi. Hebu tazama jinsi waashi hawa wanavyojibidiisha kazini.
Wanaume wako kazini, wanachumia juani wakitumai kulia kivulini. Ujenzi wa kawaida, ila usichokifahamu ni kuwa fundi hawa wanaelewa fika kazi yao ijapokuwa hawajafika kwa kituo chochote kwa masomo rasmi. Kutana naye Lucas, msimamizi wa mradi huu unaoendeshwa na wakazi wa mtaa binafsi, anaelewa mawe haya ya kabro kwa kina, mawe ambayo yanazidi kujivunia umaarufu jinsi siku zinavyozidi kupita.
Sasa hivi tumefikia hapa, tunatangulia tunaweka hiyo bed. Tukishamaliza kuweka hiyo bed, ndio tupange kabro juu. Tunachukua level, tukishachukua level, tunavuta hiyo bed, alafu tunapanga kabro juu. Na hii kabro, wengi wanapenda hii kabro sana. Wengi wanapenda hii. Hii inaitwa uni diploma.
Mawe haya huenda yakakugharimu mapeni zaidi, ila yanadumu miaka juu ya miaka. Mafundi hawa hupendelea ujenzi huu kwa kuwa hauhitaji utaalamu wowote.
Kenye ilifanya watu wakaanza kutumia hii kabro sana, hii haina vitu mingi kama lami. Na hii ni mzuri. Ndio iko expensive. Na ni ngumu, sio rahisi ivunjike kama lami. Unajua lami ukimistake tu kidogo, ikiingia ponde, maji haitembei na huwezi fanya repair. Repair lazima ung'oe hiyo lami. Hii unaweza fanya repair, utoe mawe moja, urudishe hapo ingine. Ndio inafanya watu wengi wanapenda hii kabro.
Hata hivyo, kazi hii si rahisi kama ionekanavyo. Fundi hawa hupatana na changamoto si haba, ila kwa kuwa inakimu mahitaji yao, wanazidi kutia bidii za mchwa wakigaagaa na upwa.
Hizi kabro zikiwa baridi, kuna chemical iko nazo. Sasa hizo chemical zinafanya vidole, inakula vidole. As in nikikutolea kama moja hii, si unaona? Sasa nimegeuka red. Sasa inakula vidole ikiwa baridi. Like but kama imekauka haikuli vidole. So saa ile kunanyesha sana, kazi inakuanga ngumu sana. I don't know iko sawa. Nikipeleka home si mama anashiba, watu hiyo wanashiba. Yeah. Mama hawezi mind juu ya hiyo. Hata nikimshika akisikia kigwaro hawezi teta.
Kama ilivyo kwa nyanja tofauti, ufundi huu pia unahitaji kila mmoja kujitenga kwa ujuzi wa kipekee ili kuwania nafasi zaidi na kukuza nafasi za kazi.
Hiyo mashini inaitwa blockbuster. Ndio ina bust your block according to the size na shape. Yeah. Lakini hiyo sasa lazima ukuwe na experience. Yeah, kama huna experience huwezi fanya nayo. Lazima ujifunze, sio tunafunzwa na mtu. Yeah. Sasa kaa huyu si unaona msee anasukuma wheelbarrow hapa, akiwa na hiyo potential, ndio yeye na kama na saa ile siko hapo, anakuja anainama hapo anajaribu jaribu. By the time kama ni mtu ana akili ile haraka haraka anaweza shika haraka.
Mawe ya kabro huenda yakawa suluhu kwenye ulingo wa ujenzi, huku fundi kama David wakijitolea mhanga kila siku ili mradi familia zao zipate lishe. Ijapokuwa nafasi za kazi zinaadimika kila kuchao, wakazi wa mtaa huu wamehakikisha kwa maendeleo yao ya mara kwa mara wanakimu mahitaji ya wenzao. Kawira Kithinji nikiripotia runinga ya TV47, Nairobi.
Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Shajara ya TV47 itarejea hivi punde. Endelea kuwa nasi.